2020 tulikuwa hatuna chuo cha VETA. Uongo. Watu wa Ndagoni mpo? Mpo mpo. Tulikuwa na VETA? Lakini hivi sasa tunapozungumza chuo chetu cha VETA kimekamilika, wanafunzi wako pale wa Kimafia, na nitoe rai na wito tuwapeleke watoto wetu wapi? Sawa? Taaluma mbalimbali, fani mbalimbali, umahiri wa aina mbalimbali unatolewa pale katika chuo chetu cha nini? Cha VETA. Tuwapeleke vijana wetu kwa ajili ya kupata mafunzo pale. Zaidi ya bilioni 3.3 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa chuo chetu cha VETA katika eneo la Ndagoni. CCM oyee! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu zangu, ni mwaka 2020 ukitaka kutoka Mafia kwenda Nyamisati, ukitaka kutoka Mafia kwenda Kisiju, tumeelewa vizuri eh? Tulikuwa tunatumia nini? Tulikuwa tunatumia nini?
Mashua.
Tulikuwa tunatumia mashua eh? Leo zipo. Leo zipo. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Hata kama upendi ndio hivyo hivyo. Watu washafanya, sasa ukikasirika kasaidiani. CCM oyee! Dr. Samia alitoa jumla ya bilioni 5.3 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko chetu kipya kabisa kijulikanacho kama MV Kilindoni 1. Kilianza kutoa huduma toka tarehe 1 mwezi wa pili 2021. Miezi mitatu tu baada ya mimi kuingia madarakani. Si baraka hizo? Baraka sio baraka? CCM oyee! Sasa niwape habari. Niseme ndugu zangu, ni Dr. Samia kwa mapenzi yake ya watu wa Mafia, kwa imani yake watu wa Mafia, kwa ihsani yake watu wa Mafia. Tumeelewana vizuri eh? Lakini kwa mapenzi yake kwangu mimi, kwa imani yake kwangu mimi na ihsani yake kwangu mimi, ametupa fedha. Ametupa fedha bilioni 9.3 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko kipya MV Kilindoni 2. Tupige makofi Dr. Samia. Na tuseme alhamdulillah, man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Tumshukuru Dr. Samia, miaka 60 ya uhuru. Sisi wa kupata majahazi, sisi wa kupata Mafia laini na Mafia raha, wala sio karaha. Katutoa huko ndani ya miaka 5 unavaa kiatu chako Baleni, unafika unaingia kwenye MV Kilindoni, unashuka Nyamisati ukiwa vile vile kama ulivyoingia kutoka. Uongo uongo? Mlikuwa mnapanda Mafia raha vile? Eti na wao watu wanataka kuwa viongozi. Wewe mimi matatizo yako hushughulikii, alafu unataka kuwa wewe unafiki. CCM oyee! Ile inafanya kazi, lakini wazee nawapa taarifa kwamba tunakuja na kivuko kipya, kivuko cha kisasa, vitu vya kisasa, bilioni 9.3 zishatoka. Mkandarasi ameshalipwa malipo ya awali bilioni 2.8, malipo ya pili bilioni 1.5, ameshalipwa tayari bilioni 4.3. Bilioni 5 tumeziweka, kazi inaendelea. Kivuko kimefikia 55%. Nipigie makofi tafadhali. Sasa mijitu mingine sasa uongo, uongo. Sasa kama unasema uongo, ukifika Dar es Salaam nipigie. Tumeelewana vizuri eh? Nipigie, nitakuunganisha na mkandarasi, kivuko kinajengwa Kimbiji, nenda ukaone wewe mwenyewe maajabu ya Dr. Samia. Tumpigie makofi tafadhali. Kivuko hiki kitakuwaje? Maana tumejitumia si kama Kilindoni tu hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Na mengine nasema si serikali. Sasa kwani wakati 2015 serikali haikuwepo? Mbona shule haikujengwa? Hiyo 2015 kwani mbunge hakuwepo? Mbona hakufuatilia ujenzi? Hawezi! We hawezi, nikwambie. Hawezi! Yaani usipige maneno, hawezi. Tunaelewana vizuri eh? Mtu kama ameshindwa, ameshindwa. Sawa eh? Tunasema arrijalu qawwamuna ala nisaa. Tumeelewana vizuri eh? Kama mtu ameshindwa kutengeneza familia, Naeleza vizuri hapo? Yaani ameshindwa kutengeneza, yaani ameshindwa kutengeneza yeye, akawa na mke, akawa na watoto wake, wakawa na familia yao, kashindwa. Utaweza kuwa kiongozi? Nyie mnafikiri uongozi kitu rahisi rahisi? Kama ingekuwa rahisi rahisi, basi hapa kila mtu angekuwa mtume. Si rahisi. Kwa nini wamaliza mitume sasa? Kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa mtume na sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Unaweza kuwa na kichwa kikubwa kweli, lakini sio kiongozi. Unaweza kuwa na mwili mkubwa na sura pana, tunaona na sauti nene, lakini sio kiongozi. Unaweza ukachora tatuu mwili mzima, lakini sio kiongozi. Pacheni mpaka ya kiuno. Sisi moja. Tunaelewa vizuri eh? Ndugu zangu, kivuko hiki kitakuwaje? Tunaelewa vizuri eh? Na tulikuja tulijadili kivuko mwaka jana. Tulikutana Shiko pale, tukajadili kivuko hiki kwa kina. Tunaelewa vizuri eh? MV Kilindoni inapakia abiria wangapi? Inapakia abiria wangapi ndugu zangu? Abiria wangapi wananchi, wana CCM? Inapakia abiria 200, sawa eh? MV Kilindoni 1 inapakia abiria 200. Kivuko chetu kipya kitakuwa kinapakia abiria 300. Makofi mengi kwa Dr. Samia. MV Kilindoni 1. Wengi hapa tunasafirisha ndugu zetu wakipata faradhi kule, tunawasafirisha kwa ajili ya kuja kuzika huko. Ukisafirisha maiti kwenye MV Kilindoni 1 unamweka wapi? Mnaweka kwenye nini? Mizigo, si ndio? Yaani na yeye anakuwa mzigo kama mizigo mingine, nyanya, matenga ya viazi, sawa eh? Matrei ya mayai na yeye anaweka humo. Mikungu ya ndizi bwana anasema kuna ndizi nyingi zinatoka Mlola. Sisi ngoje. Tumeelewa vizuri eh? Lakini tunaweka kwenye mizigo. Meli yetu mpya itakuwa na chumba maalum kabisa ambayo itajulikana kwa jina la kitaalamu cold room. Cold room kwa ajili ya kuhifadhia ndugu yetu, kumtoa Nyamisati mpaka anafika wapi? Mafia akiwa salama. Sisi moja. Leo hii ukipanda MV Kilindoni, ukipata dharura ya maradhi yoyote, utakaa na abiria wenzako na wala huwezi kupata huduma yoyote mpaka ufike Nyamisati, si ndio? Kivuko hiki kipya kitakuwa na chumba maalum ambacho kutakuwa na mhudumu wa afya, awe nesi au afisa tabibu yoyote, kwa ajili ya kuangalia afya za nani, za abiria. Umepata changamoto yoyote ya kiafya, utaingizwa kwenye chumba, atakusikiliza, utapata huduma ya kwanza, utapumzishwa mpaka unafika wapi? Mafia au Nyamisati. Tunaelewa vizuri eh? MV Kilindoni hii tuliyokuwa nayo, ukitaka kusafirisha mgonjwa leo atawekwa kwenye viti kama anavyokaa abiria wengine. Kivuko chetu hiki sasa kitakuwa na chumba maalum. Wenzetu wanaosafiri kwa maradhi mbalimbali, wale ambao tayari unasafiri ukiwa mgonjwa, sio ugonjwa umekuta mule mule, wewe unatoka huku tayari ni nani? Ni mgonjwa. Utakuwa na chumba maalum, utahifadhiwa pale, utawekwa pale, utaangaliwa pale. Mule kutakuwa na vitu kidogo kama gesi kidogo, kutakuwa na vitu vingine. Tumeelewa vizuri? Kama joto litakuwa kali utawekewa AC, kama AC itakuwa kali utawekewa joto kidogo. Mgonjwa unatoka hapa mpaka kufika Nyamisati ukiwa salama, ukiwa raha kabisa. Tunaelewa vizuri eh? Lakini MV Kilindoni 1 kutoka Mafia mpaka Nyamisati ni muda gani? Sasa hivi mnaotumia masaa mangapi? Masaa 5. Wengine wanasema matano, wengine matatu. Haya yalikuwa matatu, matatu na nusu, manne, mpaka ikafika muda wakawa masaa 5, sio mpaka 6. Lakini kwa sasa hivi mara nyingi tunatumia masaa 3 mpaka 3.5, baada ya ukarabati uliokwenda kufanyika mwezi wa kwanza wa pili. Tumeelewana vizuri eh? Lakini alimradi tunatumia kati ya masaa 3.5 mpaka 4, si ndio? MV Kilindoni 2 itatumia muda wa dakika